Yaani ndugu zangu, najua leo nimekuwa very excited, nimekuwa kama vile nina uchizi fulani hivi, nimekuwa kama nimechanganyikiwa, na bila shaka mpaka sasa hivi taarifa mtakuwa mmezipata. Right now ndio nimetoka kumpokea, kumreceive my brother kwa zaidi ya miaka mingapi?
34.
Miaka 34. Amefungwa jela miaka 34, 34 years. Alifungwa kwanza, alihukumiwa kunyongwa, akakata rufaa, akahukumiwa
Nikabadilishiwa, kesi yangu iligoma, halafu nikabadilishiwa 99. Nyerere anakufa 99, mi nikafanyiwa exchange, nikatoka kwenye adhabu ya kifo nikafungwa maisha.
Akafungwa maisha.
Kwa hiyo maisha mpaka sasa hivi na miaka 22 toka 92 mpaka sasa hivi nilichenjiwa 99,
Okay, lakini jumla miaka ambayo umekaa jela ni miaka 34.
34. Na sasa hivi naona kitu kama na miaka 55, naona sijui kitu kama au 54. Na jela
Hebu niambie kwanza leo tuzungumzie kwanza leo ulivyokuwa unapewa taarifa kwamba Mama Samia amekuachia huru, ilikuwaje?
nimejisikia raha sana, manake kama mwezi mmoja hivi kabla kulikuwa kuna fununu kwamba magereza wanatueleza kwamba tunawashughulikia na nyinyi mwachiwe. Kwa hiyo walituandikia barua kutuombea msamaha kwa Samia, tukakaa kiasi fulani, afu ndio najibu naona leo ndio yametokea kwenye sikukuu yake ya kuadhimisha miaka hii ya sikukuu ya uhuru ya
Sasa wewe walivyo baada ya kuachia walikwambiaje? Yaani baada ya kuachia kwambia wewe hivi kuna pa kwenda kweli?
wameniambia kwamba hivi ninavyokuambia kuna watu wanalala gerezani kwa sababu wanaenda Mbeya, wengine Bukoba, na mimi nilikuwa nimepewa pesa ya kwenda Morogoro, lakini mimi nimewaambia kwamba mimi na ndugu yangu yuko hapa anaitwa John Dillinger, kwa hiyo natakiwa mimi nitoke niende nikaona naye. Akasema hakuna, wewe bwana unatakiwa uende Morogoro tu, wewe una ndugu hapa. Kama nikamwambia alishawahi kuja hapa, niachieni jamani. Nikang'ang'ania, kwa hiyo wameniachia kama kwenye saa 10 hivi gerezani, ndio nimetoka kwenye saa 10. Nikaenda sehemu inaitwa Banana huko nikapumzika pumzika pale, nikampata yule askari, ndio nikaanza kuchati kukutafuta sasa.
When I got this news it's just unbelievable. Jamani ndugu zangu, Kojo ndio huyo hapa. Niko naye Kojo ambaye nimekuwa nikimzungumzia miaka yote, miaka chungu mzima namzungumzia stori yake, maisha aliyopitia, matatizo yaliyomkuta mpaka kufungwa jela, kuhukumiwa kunyongwa, kuja kubadilishwa adhabu na kuhukumiwa kifungo cha maisha. Lakini leo Mama Samia amemwachia huru, haki ambayo haijatendeka for over 30 years. Leo hii Mama Samia ameitekeleza haki hiyo. Thank you very much mama. Mama nakushukuru sana, tunakushukuru sana. Lakini hadithi kamili ya Kojo tutaendelea kuisikia. Najua watu wa Morogoro wana hamu sana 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 sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua nini kimekukuta. Kwa hiyo watu wa Morogoro wana hamu sana. Ndugu zangu, nimetoka kumpokea Kojo sasa hivi. Hivi sasa hivi tunaenda kutafuta chakula. Kwanza ale chakula cha uraiani kwanza. Tunacheka lakini leo nimelia sana. Leo nimelia sana kwa kweli.
Hatari, hatari.
Watu wa Morogoro basi Kojo anakuja Morogoro.
Basi
Kojo.
basi, yote maisha, yote maisha, na Mungu alikuwa na tunda lake, kwa hiyo limetimia. Basi tumwachie Mungu, mengine yote tumwachie Mungu, mradi tuko na wewe salama, tunashukuru Mungu.
Hilo ndio kubwa.
Kubwa ni uhai upo, tunashukuru Mungu na Mungu atakufanyia wepesi. Tupo pamoja na wewe kocha.